Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Trump amekachwa na mtoto wake wa kumzaa kabisa. Hili ni gumu na zito sana kwake na limemeki headline kwa Wamarekani wote baada ya kuweza kuona tukio hili likitangazwa wazi wazi. Fuatilia. Nchini Marekani kuna vuguvugu kubwa sana ambalo linaendelea na linaonekana linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, hasa na wananchi wa taifa hilo. Kwa kila ambacho kimetokea asubuhi ya leo ni kitu kilichogusa mioyo ya Wamarekani wengi sana, hasa kuelekea katika uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwaka 2024 ili Wamarekani waonyeshe haki yao ya msingi ya kumpata rais, lakini pia na viongozi wengine wengi ambao watakuwa wana majukumu ya kuweza kuliongoza taifa hilo. Kwa rais wa zamani wa taifa la Marekani ambaye anaitwa Donald Trump amekumbwa na sekeseke mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 11 mwaka 2022, hasa baada ya binti yake ambaye anaitwa Ivanka kuzungumza na vyombo vya habari na kuviambia wazi ya kwamba hatoweza kutoa sapoti aina yoyote ile kwa babake mzazi kutokana na sababu ambazo yeye ameziita ni za kisiasa, na kuacha pigo kubwa sana kwa rais huyo wa zamani, ambapo angeweza kupata sapoti kubwa sana kutoka kwa binti yake ambaye angeamsha ashki kubwa sana wa Marekani na mwisho wa siku wamchague Donald Trump kama rais wa taifa la Marekani kwa miaka ambayo inakuja ili aweze kuliongoza taifa hilo. Al Jazeera pamoja na Crux ni vyanzo vya habari hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.